Ujuzi watoka mbali sana. Hao manyanya wa mama zetu na nyanya zetu na mama wa nyanya zetu na siwe wenyewe tukaupata.
Nafanya kazi hii ili mpate pesa, mjisaidie mimi, msaidie na family, na ambaye ni nyonge pia, ambaye hajiwezi kama mimi nacho kwa kazi hii pia mwenue.
Na nkazi nzuri sana. Nkazi yetu hii ndio kazi kubwa.
Niko hapa katika hili soko hata miaka 50. Maanake tulikuwa tukija na mama zetu tukiwasaidia hapa. Mama zetu ndo walioanza katika miaka hiyo yote.
Vyungu mwanzo kuanza kufinanga kwake ni udongo. Ni udongo ndo ambao pia udongo twanunua, lakini pia watimbiwa huko huku kwetu, lakini pia mpaka tuwaambie wavulana watutimbie kisha tuwapa pesa. Ushaona? Sasa twajaweka juani, twaubonda ule udongo twesha, bakauka, ukikauka sasa twautia maji. Twautanganyia, kuna na vitanganyio vyake na kitanganyio chake chatoka Junda. Sasa ukija ule udongo kutoka Junda ndio twaupima sasa uwe sawa sawa na ile udongo mwingine huu wa majimbo ambao tunaupata. Sasa twautanganya, tukitanganya tukisha twatia maji, tukitia maji yayuka sasa. Ushayayuka ule udongo ushakwisha pale panoni, sasa twaukanda. Twaukanda kama vile unga ngano. Utakuwa kama vile kinyunya yani. Sasa ule ndio twakata sasa tukienua sasa. Twapiga miando kwanza, tushakwisha kupiga muando, kisha twainua, tukisha kuenua, sasa twapaa. Sasa tukimaliza kupaa, tukimaliza tukisha, twenda vieka upeponi kidogo, vyangia upepo kidogo vyakauka, sasa ndo twavikata.
Soko hili limekuwa maarufu kwa sababu ya ule umaarufu wetu wa ufinanzi wetu kutoka wazazi wetu, manyanya zetu, mpaka sasa hivi na sisi twaendelea.
Utakwenda wendako we, lakini ukija ikazi kama waijua, vafinanga vyungu vyako, vyanunuliwa, wendauza, wapata chakula chako, wasomesha wanayo. Hii kazi twaifanya kwa kuwa ni asili yetu na kazi yetu. Hatuwezi siwe kazi nyingine. Kama mimi siwezi kulima na twafundisha wanetu sasa. Hii maanake ndio kazi ya asili hii ya zamani sana.
Tulipoolewa tulinunuliwa furniture na kazi hii sisi. Kwa hivyo hii kazi ya vyungu hatuwezi kuidharau, maanake iliwalea nyanya zetu, ikawalea mama zetu, ikatulea sisi.
Tukikata mwanzo yale madinyo twavigogota juu hivi kidogo, alafu twaviweka sawa na upau. Tuna kitu chaitwa upau, twaviweka sawa, tuvikangore tuviweke sawa. Tukimaliza twafanya ndani, ndani twaita kuikiza. Twaviikiza ndani na kova kova na ukombe. Tukimaliza juu. Juu twaweka vizuri, tukisha twatukua kifimbo, twasafisha sasa, ndo kazi yetu ndo ya mwisho hiyo sasa. Tukimaliza tukisha twaviweka juani sasa. Tukisha kuviweka juani tukisha basi vitakuwa vikavu. Vikiwa vikavu sasa, tukimaliza tukisha ndo twenda ocha jochooni. Utaona sasa tukifika pale jochooni twapanga, twesha, twatia vyungu vyetu, twaweka makumbi yetu, juu twatia nyasi zetu, twaocha choma moto, tukimaliza twakaa tu hivi kidogo, tutakaa kidogo. Sasa alafu tukaenda wenyewe tukua tushajua, yashakuja yale maivu ya rangi nyeupe pale juu. Kujua sasa ikichungu ndani kishaiva. Sasa tutatukua muokoo, tukiinua kidogo kimoja kimoja tukiweka kando. Ndio utaviona vile vyungu vyekundu mwanzo kama havijaochwa, kwa vyungu vyake si vyekundu, vina rangi nyingine, rangi yake mbali.
Nauza vijungu, vikaango, vietezo, kuangalia wajukuu. Mimi mwenyewe kwanza palipo sina hata mtoto, sina mume, sina mtoto. Sasa najisaidia mwenyewe kwa kila kitu, na watoto wa ndugu zangu nashukuru wanisaidia.
Twafanya vibia vya kutujia nazi, vya kukunia nazi, twafanya vyungu vya kupikia wali, kupikia sima, maharagwe, twafanya vikaango vya kupikia ntuzi, twatengeza yale maduda maua. Ukitaka madogodogo ya kuwekea kwenye meza yako, ukitaka makubwa ya kupandia maua yako pia tunayo. Kietezo ni cha kutilia ubani, ikiwa mwenyewe waomba Mungu kutia ubani, tukaomba Mungu. Au tukatia udi tukafukiza kwenye nyumba, kwenye nguo zako, kwenye mabubui.
Tuliunda chama chetu kwa sababu ya nini? Ya kuwa tuwe na umoja, ambaye hajiwezi tuweze kumwenua na yeye Aweze kufanya kazi ambayo aweza kuifanya.
Ni utamaduni wetu, hatuwezi kuuata hata kidogo. Kuuata huu utamaduni hatuuati hata.